Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na wananchi wa jimbo la Ngara tumepokea taarifa hizi za kukabidhi leseni ya Tembo Nickel kwa bashasha kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama umesikia, utafiti ulianza miaka ya 70 mpaka leo ni miaka 51 tukiwa tunasubiria kuanza uchimbaji wa haya madini ya nickel. Tumesubiri sana, tumesubiri kweli kweli, lakini ilivyofika mwezi wa kwanza mwaka huu uliposainiwa mkataba, tukaanza maandalizi ya kushiriki kwenye uchimbaji wa hizi nikeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepeleka watoto shule kusoma kozi fupi fupi, tumelima mazao ya kutosha. Sasa tuko tayari kushiriki kwenye uchimbaji huu wa hizi nikeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuthibitishie tu kwamba tunao madereva wa kutosha, tunao walinzi wa kutosha, tunao waendesha mitambo wa kutosha, tunao wafanyabiashara wa kutosha wa kuweza kusupply huduma mbalimbali pale mgodini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari, tunatamani uchimbaji uanze kesho asubuhi ili na sisi wananchi wa jimbo la Ngara tuweze kunufaika na hii rasilimali ambayo tumeikalia miaka mingi, lakini pia na nchi iweze kunufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwenye mchango wangu wa mwisho pale bungeni nilielezea madini aina mbalimbali yaliyozunguka eneo hili la Tembo Nickel. Mathalani nilisema tungsten, nilisema manganese, nilisema tini. Madini haya pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamezunguka eneo lile ambako uchimbaji huu unakwenda kufanyika. Nipende kusema tu kwamba uwekezaji huu unapokwenda kuanza ni dalili nzuri kwamba hata haya madini mengine ambayo hayajaendelezwa sasa yanakwenda kuendelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeitwa kusalimia kwa unyenyekevu mkubwa. Ninashukuru sana kwa fursa hii na kushukuru sana Waziri wa Madini kwa fursa hii. Ninawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.